Habari zenu wanahabari. Bwana Gavana, asante sana kwa kunialika kwa hii ghafla na asante kwa kunitambua kama mtu ambaye alianza hizi harakati za ku commemorate miaka askari wetu ambao walianguka wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Kidogo nilikuwa nataka kusawazisha kitu kimoja. Tarehe 24 ndio tutakuwa na cultural event Voi. Itaanza tarehe 24, tutakuwa kule Voi. Nafikiri programu zitasambazwa pia, lakini mzidi kusisitiza, tunaanza tarehe 24, tarehe 25 ndio tutaenda huko kwengine na tarehe 26 ndio tumalizie. Vita vya kwanza vya dunia Taita Taveta. Nafikiri wale watakao kuwa hapo tarehe 25 jioni nitafanya presentation kuonyesha vita vya kwanza vya dunia viliathiri vipi Taita Taveta. Na kweli Taita Taveta ilibakia nyuma kwa vitu vingi. Kwanza ile miaka 4 tangu 2014 mpaka 2018, research ile nimefanya, tulikuwa hakuna watu walizaliwa wakati huo, kwa sababu kina baba walikuwa wamechukuliwa, wanalazimishwa kubeba mizigo kwa vita ambavyo si vyetu. Kina mama walikuwa peke yao nyumbani. Ukiangalia pia kuna gap kubwa ya hata education, especially ukienda upande wa Kasigau. Hiyo ni research ambayo nimefanya mimi mwenyewe, utaona kuwa walikuwa wamehamishwa pia, so masomo haingeweza kuendelea. Hivi vita vya dunia vilikuwa vya nini? Vita vya dunia vilikuwako ni hawa superpowers huko Ulaya walikuwa na differences zao wenyewe, wakaanza vita huko. Walipoona Wajerumani wakaona kuwa wa British wanafanya vizuri zaidi, wakasema tutengeneze ka jeshi kadogo hapa Tanganyika, maanake Tanganyika ilikuwa ni ya Wajerumani, wavuke wapige Kenya. Bila shaka wazungu watakimbilia kuja kusaidia protectorate yao ambayo ilikuwa ni Kenya, na kweli ilitokea. So miaka yote hiyo hata Wataita walikuwa wanakaa kwa mlima hawataki kuingiza, lakini mwisho walilazimishwa, maanake walikuwa wanaingia kwa village, wanachukua vijana, wanaambiwa nyinyi mshaingia kwa hii hali tunayofanya, na nyinyi ndio mtabeba mzigo kutoka Voi mpaka Mwakitau. So Voi ile Kariakoo mnasikia Voi, na nazungumza with a lot of authority, was the first Kariakoo in Africa. Manake vitu wazungu wakileta na meli wakishukisha Voi, hapo ndio vitu vilikuwa vinagawanywa. Kulikuwa na porters ambao ni Waafrika karibu milioni 5 wanabeba mzigo kutoka pale, wanakuja hapa Mwatate, wanapeana wengine milioni 5, wanatoka hapa wanaenda mpaka Mwakitau, mpaka Bura, wanapeana wengine wa Bura wanapeleka mpaka Mwakitau na kurudi. Lakini ilipoendelea hivyo na Wajerumani wakawa na wazidi British, wakaona wana haja ya kuongeza jinsi ya kupeleka supplies, chakula, ammunition na kila kitu huko mbele. So wakaanza hii reli. Hii reli ilijengwa 1916 only for 6 months. Na mkiona hii reli vile inaenda ikizagaazagaa hivi, kwa sababu hawakuwa na machinery wa kubomoa milima, walikuwa hawana mashine za kupima, so ikaenda, lakini walienda wakaisimamisha wapi? Mwakitau, kwa sababu hawangeenda kuenda mpaka Taveta kwa sababu adui alikuwa ako Salaita kule. So wakati walipoleta wakianza kuleta chakula na vitu zingine, Wajerumani wakaona kuwa hawa watu wakajaribu, kuna pale panaitwa mile 27 hapo karibu na Taita Hills, wakajaribu kubomu ile reli lakini wakashindwa. So British walipoona kuwa wanaendelea vizuri, wakaleta meli, wakaleta ndege. Ndege ilikuja na meli kutoka Ulaya ikaja mpaka Voi. Pofika Voi ilikuwa ni pieces, ikaunganishwa, wakaja kuiunganishia Mwakitau. Ndege ya kwanza in East Africa iliinukia Mwakitau kwenda sasa Salaita. Ilipo Wajerumani walipoona Salaita ndege inakuja ikiwarushia bomu na kurudi, that is 1916, wakavuka mpaka lakini sasa wa British kwa sababu interest zao waliwafuata mpaka Mozambique, which was Portuguese East Africa, Mpaka pale panaitwa Northern Rhodesia ambayo ni Zambia, na Wajerumani walienda kusurrender tarehe huko pale panaitwa Abacom, siku hizi panaitwa Mbala. Now, kwa nini sisi tuna commemorate hapa Afrika vita tarehe 25, 24? Ulaya vita iliisha tarehe 5, saa 5 asubuhi tarehe 11 mwezi wa 11. Lakini kwa sababu ya mawasiliano vita Afrika viliendelea. Vita vyetu, mtu wa mwisho kuuawa aliuawa tarehe 25, tarehe 24 usiku, Novemba 1918, ndio vita vikaisha. Nao vile bwana gavana amesema lazima tulete watu wengi. Juzi nilikuwa napeana hii information kwa Zoom, nikazungumza na Amerika. Soldier wa mwisho kuuawa Afrika alikuwa ni Mwamerika. Waamerika mwisho walijoin vita hivi, wakajoin upande wa British na hata Japan walijoin. So Amerika wakasema tuko interested sana, watakuja. So hiyo ndio yaliyotupata sisi, na hii kuanzia Voi mpaka Mwakitau ilikuwa inaitwa Taveta Voi Axis, ndo majanga yote yalitokea hapa. Watu waliuawa, watu walipokonywa mifugo yao kulisha wao wanajeshi wa kina mama walikuwa wakionekana na maji wanapokonywa yana. So mambo mengi yalitokea. Ndugu zetu wa Kasigau, nafikiri ndugu zangu wengine wa kutoka Kasigau wanajua hiyo story, waliondolewa Kasigau kwa sababu waliambiwa kuwa wamebetray British. Wao waliona watu wetu wanajua mzungu ni mzungu, so wao wazungu wakaenda hapo wakakuta wachungaji wakaambia kuna ndugu zetu wako hapa. Akasema oh, kwa sababu aliona wazungu akasema wako hapo juu, wakawapeleka wale Wakasigau wa British walienda wakatekwa na Wajerumani. Simu ilipigwa mpaka Wundanyi ambayo kulikuwa kuna district commissioner, ikatumwa mpaka Ulaya. Wakasigau walizungukwa wote, wakashikwa, wakawekwa kwa train. Hiyo train ikatoka Maungu na reverse mpaka Voi ili wapoteze rada, ikapelekwa mpaka Mombasa Kilindini. Ilipofika Kilindini, walienda wakaekwa kwa meli. Hiyo meli ikaanza kuzungushwa, ikazungushwa usiku, wakapelekwa mpaka Malindi, pahali panaitwa Marafa. Wazungu walikuwa wajanja, wakaenda wakaambia hawa watu tumewaleta hapa. Hawakusema kwa nini, wanasema kwa sababu wanakula watu, na wengine waliuawa. Lakini baadaye walirealize wakizungumza, wanazungumza lugha moja na sisi, dialect moja, wakawaachia wakarudi. Ndio mwisho vita vilipoisha walirudishwa, lakini waliporudishwa okay. Mwisho walirudishwa wakaja wakazuiwa hapa Mwatate mpaka 19, nafikiri 1926 au 1930 ndo waliruhusiwa kurudi Kasigau. Yeah, so mimi kwa hiyo nafikiri vile bwana gavana amesema, sisi hatutaomba compensation, lakini ile tunataka ni wao watufanyie miradi. British waje wachukue kama health center pale wajenge, German wafanye hivyo, Australian wafanye hivyo, na wengine walianza, lakini kwa mambo yale ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa, walivunjika moyo wakaenda. Lakini naomba Wataita na Wataveta sote tarehe 24 tuwe kwa ile event kubwa Voi, wageni wetu waone sisi pia tunapenda wageni wetu, na tukitoka hapo, wale ambao tutakuwa tuna presentation kwa donors wetu tarehe 25 jioni nitakuwa nafanya presentation ambayo itakuwa kama 20 30 minutes ya kuonyesha vita tangu vianze, shida tuliopata na yale yaliyotokea mengi huko.